Yes, imekuwa time nyingine nzuri sana kujiunga pamoja na wewe. So hivi karibuni nilikuwa nimepitia kwenye Twitter na nikawa nimeona posti moja kuhusu Sarufi. Sarufi ni a conversational platform ambayo imetengenezwa na NeuroTech. So nilipata nafasi ya kwenda kuipitia. It is available on GitHub. Na kuna article moja nzuri sana ambayo imeandikwa na Anthony Mipawa na ilikuwa inaeleza kwamba hii Sarufi ni nini na vipi inafanya kazi. So kwenye video hii nilikuwa nataka tujaribu kuipitia hii Sarufi na kuona kuna vitu gani ambavyo tunaweza tukajifunza, and probably this could be your chance kuanza kutengeneza chatbot. Na hii Sarufi imetengenezwa na Watanzania wenzetu wapo pale, people like Caleb ambao wanaisimamia product hii iende kufanya vizuri. This is not a sponsored video, but here is my review on Sarufi. Alright, so imekuwa time nzuri sana kujiunga pamoja nayo. So nataka tujaribu kuangalia hii article ambayo imeandikwa na Anthony Mipawa na ilikuwa publish nafikiri tarehe 28 Septemba mwaka 2022. Tunachotaka kuangalia hapa ni vitu ambavyo alikuwa amejaribu kuviandika Bwana Anthony Mipawa, lakini basically ninachokiona alikuwa anajaribu kutueleza nini sasa maana ya hii Sarufi. Na kama nilivyokuwa nimekuambia kwenye introduction ni kwamba Sarufi ni conversational AI platform, yani ni tool ambayo inaweza kukusaidia wewe kutengeneza chatbot. Na chatbot tunasema ni njia ambayo unaweza sasa ukawapatia wateja wako kuwasiliana na wewe, na tayari yale mambo ambayo ulikuwa unayazoea kujibu pengine kutumia live chat au pengine kuna FAQs. Haya ni mambo ambayo unaweza ukaitrain mashine na ile mashine ikawahudumia wateja as if walikuwa wanawasiliana na wewe. Wakati hii ni moja ya njia za artificial intelligence kuhakikisha kwamba tunaweza kuifundisha mashine na mashine ikaweza kujiendesha yenyewe. Kama hapa tukichukulia upande wa customer support means, hii chatbot inaweza ikawajibu wateja wako maswali ambayo wamekuwa wakiyauliza kuhusu taasisi yako. So hiki ndicho ambacho sasa NeuroTech ambayo ndio kampuni iliyotengeneza hii Sarufi imeweza sasa kufanyaje kutengeneza hiyo Sarufi au conversation AI platform ambayo itakuwa ni tool kukusaidia wewe kutengeneza a chatbot. So nilikuwa nataka tujaribu kucover some of the issues ambazo zimekuwa raised kwenye hii article, lakini vile vile tufanye hands-on experience kutengeneza hiyo chatbot. How can we get started kutengeneza chatbot kupitia Sarufi? So nikiendelea mbele hapa kwenye hii article ya Anthony Mipawa nimeona kwamba alikuwa ameeleza kwa nini sasa tutumie hiyo Sarufi. And this is kitu kizuri zaidi kuhusu Sarufi, na mimi nimekuwa nikitumia conversational platform kwa kazi nyingine kwenye maeneo tofauti tofauti, lakini hapa ninachoambia kwamba hii Sarufi ni kitu ambacho kimekuja kufocus sasa kwenye hizi language za Kiafrika. Unaweza ukasoma hapa kwenye hii taarifa ambayo ameiandika Bwana Anthony Mipawa. Na sasa nini maana yake kwa lugha yetu ya Kiswahili? So hii inatupatia nafasi sasa kwa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla wake kutumia hii tool ambayo at the core imetengenezwa kuhakikisha inazi support hizi language ambazo zipo hapa barani Afrika. Kwa hiyo nikienda mbele zaidi unaweza kuona kwamba alikuwa anajaribu kueleza, na moja ya eneo ambalo wameliweka kwenye website yao ni kwamba Swahili Conversational AI for your business. Kwa hiyo unaweza kuona inazidi kuipatia nafasi lugha ya Kiswahili au lugha ambazo zinapatikana barani Afrika na kuwa sehemu ya hii Sarufi, yani ile training au dataset ambazo wamezitumia imebase kwenye lugha za Afrika na specifically pia Kiswahili kimo ndani yake. I think this is the big plus kwa kuwa na conversational platform ambayo imelichukulia hili jambo kwa uzito wake. A big up kwenye hilo hapo. Sasa kuna mambo ambayo pia ameyaeleza Bwana Anthony Mipawa, moja ya tunaziita ni interesting components of Sarufi, na hapa alikuwa amejaribu kuzimention tu na in detail. Kama utaenda kwenye spec au utaenda kwenye utengenezaji sasa wa chatbot, mambo haya ni muhimu sana. Kwa mfano intent detection, Entity recognition, lakini pia na natural language understanding, pia intent fulfillment. Kwa hizi ndio component muhimu sana unapoenda kutengeneza application zako au chatbot zako, kuhakikisha haya mambo ya intent, entities ni component muhimu sana ambazo kwenye a conversational platform lazima ziwepo. Kwa nadhani pia na hapa alikuwa anajaribu kutupatia overview ya kwamba hii Sarufi ina support hizo, na wewe pia kama ukianza kufanya majaribio kwenye Sarufi, I think unaweza ukawa shuhuda wa hilo. Kwa hiyo mimi ninajaribu kwenda mbele zaidi, na kwenye section inayofuata nafikiri alikuwa anatueleza sasa ni vipi sasa utaanza kutengeneza hizo chatbot kupitia Sarufi. And this is very key kwa sababu ndilo eneo ambalo naamini utakuwa unashinda muda mrefu. Kwa hiyo kwenye hili eneo utaona kuna step ambazo ameziandaa. Kimsingi sasa hapa tunajaribu kuangalia ni maeneo gani ambayo au ni hatua gani ambazo unaweza ukazipitia ili kutengeneza hiyo conversational chatbot kupitia Sarufi. Sasa nikiangalia hapa step number 1, itabidi utembelee website ya Sarufi. Ngoja niifungue kwenye new tab. Lakini pia step number 2 itabidi usign up ili uweze kuwa na account, then uweze kupewa like a developer tokens ili uweze kufanya kazi yako kwenye Sarufi. Then baada ya hapo nadhani utapewa like hizo API credentials. Baada ya hapo nafikiri utaanza sasa kuitumia Sarufi kama maelezo ambayo yanasema. Na hizi ndizo steps ambazo tutazicover. Don't worry about those, kwamba tutaona sasa namna gani tunaweza tukainstall hii Sarufi kwenye computer zetu na moja kwa moja tuanze kuitumia. Nikienda kwenye website ya Sarufi ambako ndiko tumeelekezwa, kama nilivyokuonyesha kwamba I like this tag actually, kwamba Swahili Conversational API for your business. I think this is very magical. Na wewe mwenyewe pia unaweza ukasema, kwa sababu we are really inspired kuona vitu au local content ya hapa nyumbani Tanzania ikiwa inspired zaidi kwenye software ambazo tunazitengeneza wataalamu wa ndani. Kwa hiyo hapa nikienda kwenye get started, ninaweza sasa kutengeneza account yangu. So I've already created my account. Kwa hiyo na wewe jaribu kwenda kwenye hiyo sehemu, tengeneza account yako, then ukishamaliza nafikiri utatumiwa email pamoja na credentials za kuaccess APIs kwenye Sarufi. Then baada ya hapo I think tutakuwa tuko tayari kwenye same page. Kwa kitu ambacho ninachofanya sasa, nitakwenda kwenye developer options. Hapa kwenye developer option nataka niende kwenye get started. Unaweza ukaangalia the other package, lakini pia na vile ambavyo wameeleza kuhusu Sarufi. Sasa mimi nitaenda kwenye get started and wow, nitakwenda moja kwa moja kwenye documentation ya Sarufi, which is very nice, very well documented, na pia the presentation is good. Kwa hiyo nimependa sana hiyo, na wamejitahidi kueleza vizuri kwa kina nini ambacho kinatakiwa kifanyike kwenye hii documentation and how will you get started, na pia wameeleza nini maana sasa ya Sarufi, na wewe moja kwa moja uweze kuona. Na baadaye sasa tutaenda kwenye sehemu hii ya playground ambayo imetengenezwa kwa ajili ya majaribio ya hiyo application yako. Kwa hiyo hapa nikifungua moja kwa moja nitakwenda kwenye hiyo playground. I know we will come back here momentarily, lakini kwa sasa ninataka niende kwenye requirement ambazo unatakiwa uwe nazo. Kwa hiyo kimsingi hapa unatakiwa kuwa na Python version 3.6 au kuendelea, lakini vile vile lazima uwe umeinstall hiyo Sarufi library, either Python au the JavaScript version ambayo iko kwenye Node.js plus TypeScript. Kwa hiyo hizi ndizo ambazo zinaweza zikakusaidia wewe uanze kutengeneza moja kwa moja. Kwa hiyo nitakwenda moja kwa moja kwenye section inayofuata from GitHub. Unaweza ukatengeneza kwa kutumia au uka download hiyo Sarufi Python SDK kwa kutumia hii command. But I would love to use this one, this version of Python ambayo ndio nitaitumia. So baada ya kufanya hivyo, naweza nikaanza kuinstall. Kwa let's say nikija hapa, kwa nitaandika pip then install. First ngoja tucheki version ya Python ambayo niko nayo. Kwa nitaandika python --version. Then baada ya kufanya hivyo means nitajua version yangu ya Python ni version gani. Kwa hiyo mimi nina version ya Python 3.8.8. Hiyo ndo version yangu ya Python. Kwa baada ya hapo nitaanza kwa kuandika pip, then nitasema install, then nitasema Sarufi. Kwa hii ndio njia ya kuinstall Sarufi kupitia Python. Kwa hiyo baada ya hapo nafikiri naweza nikagonga enter, na this will take a while kwenye kompyuta yako, kwa sababu mimi tayari nilikwisha install, so you can see that nime meet requirement ambazo ninatakiwa kufanya. Kwa hiyo make sure that unasubiri mpaka itavyokamilika, then baada ya hapo you'll be in a position au unaweza kuona kwamba hiyo Sarufi imekuwa installed kwenye kompyuta yako. Once we are done with that, I think it is time to make sure that tunakwenda kufuata documentation, nini kinafuata. Nitakwenda kwenye get started, na my interest here ni kuhakikisha kwamba ninatengeneza a new chatbot ambayo ndio ambayo nitaitumia kwa ajili ya hii demonstration. Kama nilivyokueleza, hii documentation imekaa vizuri sana, so ukifuata step by step, I believe that we will be on the same page kuhakikisha kwamba tunaweza kutest au kucreate a new chatbot kutokea hapo. Kwa nitabonyeza create chatbot, na step ya kwanza tayari tumekwisha kuifanya. Sasa hapa tutapewa like architecture ambayo inatakiwa kuwepo. Kwa hiyo kutakuwepo kuna chatbot, kutakuwepo kuna intent, then flow, then hapo unaweza kuwa na application logic ambayo itakuwa ina take over hizi action ambazo zitakuwa zimefanyika. Nikimaliza hivyo nitakwenda kwenye sehemu ya kwanza ya authentication. Like I said kwamba baada ya kucreate ile account utakuwa umetumiwa email ambayo itakuwepo ina credential. Zile credential ndizo utazitumia kufanya hii kazi. Okay, kwa hiyo hapa sasa nikirudi kwenye part yangu ya namna ninavyoweza kuanza kutengeneza, na mimi ninatumia Wrap ambayo ndio terminal yangu kwa hii kazi. Kwa hiyo wewe kama umekwisha kuinstall au una version zaidi ya moja, I believe kwamba unaweza ukaandika Python 3 kama una version ya 2.7 ile ya Python, au una version zaidi ya moja, unaweza ukafanya hivyo kuspecify. Lakini kwa sababu mimi tayari niko linked na Python 3 kwenye keyword Python, kwa hiyo I don't have a problem, kwa hiyo nitaendelea hivyo, na unaweza kuona pale by default kwamba hii ndio version yangu ya Python ambayo natumia. Kwa hiyo make sure ile default version ya Python ni 3.6 na kuendelea, au otherwise unaweza uka explicit kwa kuandika Python 3 then uka continue from there, au sio bana? Kwa hiyo nikimaliza hapo nitaanza kufuata sasa zile procedure ambazo zipo kwenye documentation. Hatua ya kwanza nitakwenda kwa kuandika baada ya installation. I believe kwamba umemaliza installation successfully, andika from, then andika Sarufi, then utaandika import, kisha utaandika Sarufi. Kwa hivi ndivyo ambavyo utaanza like kuimport au kuvuta sasa ile library kwenye hii workspace yako ambayo unafanyia kazi. Then from there itabidi tuandike sasa Sarufi ile ambayo tumeitengeneza kama variable hapo. Kwa hiyo nitasema Sarufi, kisha nitaandika sawasawa na Sarufi, then nitaingiza credentials zangu. Kwa hiyo nitaandika username, then nitaandika ni sawasawa na hapa nitaandika ile ambayo taarifa nimetumiwa kwenye email yangu. Kwa hiyo username yangu ni hii hapa. Then baada ya hapo nitaandika na password ambayo pia nimetumiwa. Okay, baada ya kumaliza nita connect na nitapata token. Baada ya hapo sasa nitaandika chatbot, na hizi step ambazo nafanya ni hii hapa step ya kwanza. Kwa hiyo step ya kwanza tumemaliza ya authentication, ninaenda ku create empty chatbot kwa kuandika chatbot Sarufi create. Kwa hiyo chatbot is equal to Sarufi dot create underscore bot, alafu nitaweka parenthesis na nitaipa jina hii chatbot yangu. Let's say niseme majaribio bot. Then baada ya hapo nitafunga, then nitafunga na braces, then nitakuwa tayari kutengeneza chatbot. Nikishamaliza chatbot imekuwa created, then nitaangalia chatbot Kupata ID, which is very important kupata ID hiyo ya chatbot. Na nikirudi kwenye documentation unaweza kuona kwamba when you put this keyword chatbot, then itakurudishia taarifa ya bot yako ambayo umeitengeneza. Kwa hiyo nitasema chatbot na nitapata taarifa kwamba chatbot yangu ina ID namba 53. Tutajua maana yake hivi karibuni na jina la chatbot ambayo iko pale. So once we are there, sasa we want to add intent na flow ambazo ni kitu muhimu sana. Na nikienda kwenye documentation yetu, utaona under section start conversation with a chatbot, kwa nitapata taarifa namna gani ambavyo ninaweza nikafanya. So kwa mfano hapa tukiandika chatbot alafu tukaandika ita respond hey hey, it's like sending a message kwenda kwenye chatbot kupata meaning kwamba hey, kuna kitu fulani, then kule itabidi to return a response kutoka kwenye chatbot kuja kunirudishia mimi. Kwa this is the user request ambayo inaipeleka kwenda kwenye chatbot, then we will get a meaning kutokea pale na tutaona hivyo kwenye flow. So ni ndo maana hapa kwa sababu bado hatujatengeneza ile flow, tukawa tunarudishiwa hii hapa like the message is missing. Maybe we could do this and uone namna gani ambavyo itakuwepo. Kwa hiyo tutaandika ile chatbot na hapo nitaandika sawasawa, alafu kisha nitaandika sarufi, kisha nitasema get na nitapitisha ID na ID yetu ni 53. Kwa hiyo nikipitisha hiyo hapo, kwa nitasema hapa it's supposed to be get bot. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho tutanani. Kwa hiyo once I'm done with that, nitafanya enter, then ita connect na ile bot yangu. Then hapa ninaweza nikatuma sasa taarifa kama tulivyokuwa tumeonyeshwa kwenye documentation. Kwa nitasema chatbot respond, chatbot dot respond, then nitaandika nini ambacho ninataka kusema, then nitasema hey kama tulivyoona kwenye documentation, but probably I could do like anything, lakini kwa saizi nitafanya hivyo. Then nitapata taarifa, message itatumwa. What we are seeing here, it's a success kwa sababu tumepata status code ya 200, means it is successfully, na message imetumwa kwenda kwenye chatbot na tumepata feedback kutoka kwenye chatbot. But what we are missing ni kwamba hatukuandika ile flow ambacho ndicho tunaendelea kukifanya. Kwa hiyo means tuko kwenye hatua nzuri sana. Kwa hiyo baada ya hapo tutajaribu kutengeneza and kwa saizi, kwa sababu nimekwisha kuandaa some of the content, kwa sababu nitajaribu kufanya like copying and pasting, kwa sababu ukifanya hivi au nikitumia hii hapa itakuwa inaenda na hizi hapa dot dot, which is not very nice. So I'll try to kuweka hii hapa intent ambayo niko nayo, then nitaandika nimeandaa pia na some kind of chat flow. Sasa ngoja labda to break down kabla hatujaenda kwenye the actual code. Hapa kinachofanyika nilichokielewa vizuri ni kwamba tutakuwepo tuna intent. Intent means the intention of the user, ambayo ukija kuangalia vizuri ni kwamba kutakuwepo kuna intention na unajaribu kucategorize zile intention za user kwa sababu unajua business yako. Kwa mfano hapa tulikuwa tunatolea mfano wa hiyo labda kuorder pizza, kwa unajua labda kutakuwa kuna salamu, then kutakuwa kuna mteja atasema asante and everything, tunaweka kwenye goodbye, lakini kutakuwa kuna ile actual main ile issue ambayo ni kuorder pizza. Kwa kinachofanyika kwenye ile intention ya salamu, you can define a number of intention au user unategemea atasema nini, just random. And kwenye best practices za chatbot tunaambia kwamba intent at least ziwepo 10 kwenye hiyo item moja, kuhakikisha kwamba umetrain enough your chatbot ili mtu yoyote akisema mambo, akisema hey, akisema hello, akisema howdy, vyote hivi ujue kwamba huyu mtu anamaanisha salamu. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunajaribu kuidiscuss hii au kuiexpand hii chatbot au hizi intents ambazo ziko kwenye chatbot. Kwa mfano ukienda kwenye order pizza, kwenye documentation hapa tunaona kwamba kuna I need pizza, I want pizza, order pizza. You mean kwamba hapa bwana huyu anachotaka, intention yake anataka kuagiza pizza, lakini kuna namna zaidi ya moja ya kuorder hiyo pizza, and this is where ambako tuna define hizi variable. Hapa ndipo ambapo tuna train machine kwamba Ukiona mtu anahitaji hizi, expect hivi vitu, na ile mashine sasa itakuwa inajifunza kutokana na zile taarifa, mwisho wa siku itakuwa iko kwenye position nzuri ya kumjibu huyo mtumiaji. I think that's very nice ku understand hiyo concept kabla hatuja move forward. So mimi nitachofanya, nimetengeneza intent ambayo iko nayo, then I will explain to that ili uweze kupata picha. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nitachofanya, yes, kwa hiyo nimepaste hapa intent ambayo niko nayo kama unavyoweza kuona kwamba chatbot intent, na mimi nimeziandika Kiswahili kabisa so that ili tuweze kuelewana hapo. Kwa hiyo salamu nikasema kuna habari, mambo, kwema, hujambo, za asubuhi, mchana. Hapa naambia ukisema chochote kati ya haya basi unamaanisha salamu. Hii ndicho ambacho namaanisha. Hiyo ndo intention. User anataka kusema nini? That's intent. Then baada ya hapo kuna kuagana. That's nimetranslate kutoka goodbye. Kwa hiyo kwa heri, baadaye tutaonana, tutaongea baadaye, nimefurahi zungumza na wewe. Kwa hiyo hapa nikiona mtu anaelekea kwenye hizi design najua huyu mtu anamaanisha anataka kuagana na mimi. Na utaona sasa kwenye flow ndipo tutaweka response za kutoka kwa nani? Kwa yule kutoka kwa system au kutoka kwa chatbot, namna ambavyo ita respond based on the intention za user. Kwa hapa pia tukienda kwenye kuagiza msosi, I think this one nime translate kutoka kwenye ile order pizza. So nikisema huyu mtu anahitaji kuagiza msosi, kwa anasema anahitaji chips kuku au nipe ugali na dona, wa dona, vitu kama hivyo. Nipe ugali, anasema ugali wa dona upo. Kwa hiyo mtu huyu yote anataka kuagiza msosi. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho unatakiwa uanze kukitengeneza kwenye chatbot yako ili uweze sasa kufanya nini? Kuanza sasa hiyo kazi au kutegemea kwamba mashine itajibu vipi. Kwa hiyo nitabonyeza enter kutuma hiyo taarifa, na utaona kwamba tayari taarifa yangu imeenda ku update kwenda kwenye ile bot ambayo tumeshakwisha kuitengeneza. Kwa baada ya hapo nadhani tutakuwa tuko tayari sasa kutengeneza flow, kwa sababu hapa tuna taarifa tu na kama unataka tu test saizi naweza nikafanya hivyo, lakini tutakuwa hatuna response kutoka kwenye chatbot kutujibu kama tulivyokuwa tumeona hapo tulivyoandika ile hey chatbot to respond, alafu tukaweka hey, then tukapata feedback kwamba hatuna flow. So tunataka tutengeneze flow kama ambavyo tumekwisha kuona kwenye documentation ni namna gani tunaweza tukatengeneza flow. Kwa hiyo utaandika chatbot.flow, alafu utataja zile intent na response ambazo itazirudisha as chatbot. Kwa hiyo nikija hapa ninazo ambazo nilikuwa nimeziandaa. Kwa hiyo nitasema wakati mtu yote akisema either of these ones, na kwa sababu mashine inakuwa inajifunza zaidi kutokana na watu, baadaye tutakuwepo nafikiri kwenye Sarufi utakuwepo kuna option mashine inaweza ikalearn kutokana na vile vitu. Kwa hiyo pengine kuna salamu nyingine ambayo haijaandikwa hapo. Kwa hiyo baadaye tunaweza tukaicategorize kukua part ya nini ya hizo salamu. Kwa hiyo usiseme kwamba okay, kwa hiyo hii system itakuwa limited kwenye hizi like none hizi nani salamu 9 tu. Hapana. Kwa kuna option kwamba ndio maana hii ni artificial intelligence, inakuwa inaendelea kujifunza kadri watu wanavyoendelea kuitumia. Kwa hiyo na hapa nimesema ukinitajia mimi nitakujibu niko poa, nashukuru. Kwa hiyo that's the feedback ambayo tutaipata mtu akisema mambo, akisema ni aje, kwa hiyo tutajibu niko poa nashukuru. Otherwise mtu akitaka kuagiza msosi, nimeandika tu option nzuri kwamba karibu sana, tunafanyia kazi ombi lako, asante. Kwa hivyo nafikiri wakati wa test this one will be more clear kuliko ambavyo najaribu kukufafanulia hapa, but that's to give you the idea. Kitu ambacho pia I just wanted to advise NeuroTech, ambayo pia labda sijakiona kwa haraka haraka kwa sababu nimepita kwenye documentation haraka haraka, but I think kuna kitu ambacho kwenye sifa au kwenye ile article ya Anthony Mipawa nimekiona, kuna kitu kinaitwa entity recognition, kama kitu kama hicho. Yeah, entity recognition. Kwa hiyo I believe kwamba sijajua bado naiwekaje hiyo entity recognition, but what we mean by entity recognition, I was expecting kwamba Vitu kama ugali, vitu kama chips kuku, hizi hapa ni domain, au tunaweza kuziita kama ni domain au ni vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye hii chatbot ambayo nimeitengeneza. Nilitaka niziwekee kama a placeholder au nizidefine hizo entities. Then baada ya kuzidefine hizo entities, baadaye inakuwa ni rahisi, naweka tu kama placeholder kwamba chochote kitachokuja, mtu akisema nipe, alafu ikiwa ni ugali, ni chips, ni wali, hii system itakuwa inaweza kujifunza kutokea kwenye hizo entities ambazo nimezidefine. I think that ambacho sijakiona kwa haraka haraka kwenye hii documentation, which I think ni kitu muhimu sana ambacho nataka tukione kwenye documentation. Baada ya hapo nakwenda ku update sasa hiyo taarifa yangu. I think I'm ready now to test this bot na wewe ujione. Kwa hiyo nitaandika chatbot, kisha nitaandika respond, alafu nitapitisha kitu ambacho nataka niseme. Nataka niseme mambo, alafu nitafunga, then tutapata feedback kutoka kwenye chatbot kusema bwana, niko poa, nashukuru. I think that's very nice. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hii ni ngumu kidogo. Hapana, I think NeuroTech have done quite a great job. Kwa sababu gani? Ngoja nikuoneshe. You can test this bot tayari automatically, kwa sababu behind the scenes pale tulivyotengeneza chatbot yetu ilienda ku create that instant kwenye server za NeuroTech. Kwa hiyo ninaweza nikaitest hii application yangu, hii chatbot yangu kwenye playground ya NeuroTech. Kwa hiyo nikirudi hapa nitakwenda moja kwa moja kwenye hii playground na nitaenda kwenye section ya community. Once niko hapo, basi nitakuwa niko kwenye position nzuri sana ya kuanza kuitest hii chatbot yangu. Let's do this now. Kwa nikija hapa chini ni chatbot ambazo zimetengenezwa na developers mbalimbali, utaziona hapa, and mine is of course iko pale chini, utaiona majaribio bot. Kwa hapa niko live kabisa kwenye playground ya sarufi.io ambayo ndio sehemu ambako imekuwa hosted hii Sarufi ambayo inakuwa on na hawa NeuroTech. Kwa hiyo nitaingia moja kwa moja kwenye majaribio, then nitakuwa nitasema try it. Baada hapo I think nitakuwa sasa naweza nikatest kama vile nina chat na chatbot yangu, ambayo ni kitu kizuri sana to give you a better understanding ya chatbot yako inafanyaje kazi. Kwa hapa ninaweza nikaandika mambo, then hapa ninaweza nikasema okay, ime respond na iko faster tu, nipe ugali wa dona. I think nitapata pia majibu mazuri. Anasema karibu sana, tunafanyia kazi ombi. Oh, really? Nimeandika ombi langu, ombi lako. So hivyo ndivyo ambavyo tulikuwa tumedefine, but I think that is kitu kizuri sana. Kwa hapa nikisema kwa heri na nitapata majibu mazuri sana. Na hapa nilikuwa nimenote some of the issue ambazo I would like to discuss also na NeuroTech, ni namna gani ambavyo wameweza kufanya hiki kitu. Kwa mfano nikirudi hapa behind the scenes, kwa hiyo hapa nilikuwa nimeweka message mbili, and this is what kitu nilichokipata sio kile ambacho nilikuwa nakitarajia. Kwamba ninasema shukrani, kwa heri, na option ya pili ilikuwa asante, nitafurahi kuongea tena na wewe karibuni. Hizi ndizo ambazo option nilikuwa nimeziweka, na I was expecting kwamba the system itanipatia moja kati ya hizi sentensi mbili and it could be generated randomly kutokana na mimi ambavyo nimeuliza. Kwa hiyo that is what I was expecting, but unfortunately nimepata zile message zote mbili kwa wakati mmoja niliposema kwa heri. I think hiki ni kitu ambacho tunaweza tukakifanyia kazi. Na hii hapa I think ninaipenda kwa sababu gani? Kwa mfano nikisema salamu, it's not necessary kila siku nikisema mambo, nikisema hi, nikisema hello, lazima nijibu poa nashukuru. I think kurandomize inasaidia sana, kwa sababu sio kweli kwamba kila ninapomsalimia Caleb nikisema hey mambo atanijibu kila siku poa nashukuru, kwa sababu tuna change sisi binadamu. Kwa I think ningeweza pia kudefine like multiple instances au multiple options za replies ambazo ninaweza nikamjibu user kutokana na intent fulani. I think that was my observation kwenye hilo. But overall I think the documentation is good. Na pia nimependa ile performance ya system so far kwa majaribio ambayo nimeyafanya. So I'm looking forward also kupata feedback nzuri kutoka kwenye vitu ambavyo nimeviangazia. I believe kwamba NeuroTech are a great team na wanajaribu kuhakikisha kwamba tunafanya kazi vizuri na wanaboresha hii mifumo Na mimi nimefurahi sana. Ilikuwa time nzuri sana kureview this content, kureview hii website yao, kureview kazi ambayo wameifanya. And actually kuna impact kubwa sana kwa wenzetu ambao wamekwisha kujaribu kuifanyia kazi hii Sarufi. Na pia nadhani pia ni opportunity nzuri kwa local developer kuhakikisha kwamba tunaweza kushirikiana na kubadilishana mawazo. So until next time, I think that's all for me. Kama umefurahia video hii, hakikisha kwamba una subscribe pale chini, lakini vile vile unaacha comment yako kuhusu Sarufi, and big up. Tukutane kwenye video ijayo. Asante na nikutakia wakati mwema.